Ya mwaka mpya, mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika Kurasa Darasa. Na leo hii basi niko mtaa wa Jamhuri, Dar es Salaam Printers, tukiangalia ni kwa namna gani basi vitabu vinanunulika, vinauzika, na kubwa ni kukuletea hamasa wewe mtazamaji uweze kujisomea na kupata maarifa mbalimbali ambayo yanapatikana katika vitabu. Jamani, vitabu ni hazina. Hilo sio la kwangu tu. Hata Clement Mbaga, mwandishi wa kitabu hiki, ameeleza kutokana na kichwa chake cha kitabu kwamba vitabu hazina iliyotukuka. Kuna umuhimu wa kupata maarifa, kujisomea ili tupate maarifa kutokana na usomaji. Kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza ukayapata, ukajifunza, ukaelimika na kadhalika. Basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Maureen Minanago. Endelea kubaki nasi ujue ni nini kimeandaliwa kwa ajili yako. Karibu. Naam, mtazamaji, niko ndani ya Dar es Salaam Printers hapa. Ni duka la vitabu, wanauza vitabu mbalimbali ambavyo wewe vinaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Na mbele yangu hapa niko na Darehema Rajabu ambaye ni mhudumu wa eneo hili. Yeye anasaidia wateja kupata kile wanachokihitaji. Habari Rehema?
Nzuri tu, karibu.
Asante sana. Naomba kwa ufupi utupatie historia ya eneo hili. Imeanza mwaka gani na mnauza vitabu vya aina gani?
Historia ya eneo hili, hii duka lilianza mwaka 1948. Kwa kwamba hapo mwanzoni walikuwapo wana print, wanachapisha vitabu. Kwa sasa hivi ni duka tu la vitabu, tunauza tu vitabu basi. Hatu print wala hatuchapishi.
Sawa. Na vipi kuhusiana na mpangilio? Naona kuna vitabu mbalimbali na eneo ni kubwa. Mlifikiria nini katika kupanga labda vitabu hivi vikae sehemu fulani? Mlikuwa mnafikiria nini kupanga hivi?
Fikiria ni kwamba kama kupanga sehemu mbalimbali ili kutokea urahisi sisi. Kwa mfano anaweza kaja mteja kwa ghafla hapa nini, najua primary inapatikana pale, tofauti inapatikana pale, maana tukavitenganisha ili iwe urahisi wa sisi kwenye kuhudumia wateja. Na kujua kwamba kitabu fulani kipo sehemu fulani, fulani kipo sehemu fulani, maana tukavitenganisha.
Naona nyinyi mmeamua kuweka majina ya aina ya vitabu. Kwa nini mmeamua kuweka majina na sio namba?
Jina tu inatosha kwa sababu mfano tumeweka nembo fulani, mfano labda primary books inajulikana pote pa shule ya msingi vinakaa sehemu fulani, labda secondary books inajulikana secondary ziko sehemu fulani. Kwa hiyo namba ina zaidi tumeweka tu majina basi inaturahisishia hivyo. Hatujafikia kuweka namba kwa sababu jina tu inatosha jina, kwa sababu jina linawakilisha vote. Mfano secondary books vote ni secondary books, primary books vote ni primary books, nursery books vote nursery books.
Ningependa kufahamu kwa nini umeamua kuhudumia katika duka la vitabu na sio kwenda kufanya kazi sehemu nyingine yoyote.
Swali zuri. Kwanza kazi naipenda. Mwanzoni nilikuwa sijui nini umuhimu wa elimu. Kwa hiyo nilipokuja hapa namshukuru Mungu kwanza amenirahisishia na mama yangu bosi wangu amenifundisha. Kwa hiyo naona sababu kila kitu kipo kwenye kusoma, hata ufahamu wa maisha. Hata sisi, yani kwa sababu elimu haina mwisho, hata mtu mzee anasoma. Naona. Kwa hiyo maarifa yote ya maisha mwanadamu hapo kwenye elimu, kwenye kusoma. Kwa hiyo hata kazi yangu naipenda, namshukuru Mungu.
Umefanya kazi hii kwa muda gani?
Kwa muda kama na mwaka wa 5.
Na ndani ya miaka hii mitano unadhani ni vitabu gani vinatoka hasa, yani vinatoka kwa wingi na kwa sababu gani?
Mfano kuna psychology books inspirational zile zinaelezea ni kama sio nitaka nisemaje. Zinaelezea yani mtu kumpa moyo mtu kwenye maisha. Psychology books zinatoka sana vile. Vingine viko vya sheria vinatoka, wanasheria wanakuja vinatoka, na vya shule ya sekondari. Mfano kama mwezi wa 12 na wa kwanza au ambapo shule zimefunguliwa vinatoka sana. Shule ya msingi na sekondari vinatoka sana. Vile vile vinatoka vya afya. Mfano kama hichi nilichoshika hapa. From fat to fit. Jinsi mambo ya afya nini, na hichi kinaelezea jinsi ya mama ntilie na watoto wake, jinsi yani kama sana masuala ya Uswahilini jinsi alivyo nini. Kwa hiyo ndo watu kuja wananunua, wanapata elimu, wanajifunza maisha yanakuaje.
Kupitia vitabu ambavyo umeshawahi kusoma, labda ni hivi ama kingine chochote, ni nini unaweza ukatuambia kwa ufupi kilikuwa kinahusiana na nini na umejifunza nini kupitia kitabu hicho?
Kuna kitabu kimoja nilikisoma, inspirational books, kama kile kinaelezea wameweka kana mambo ya imani ya kimungu, yani kwa maana kwamba katika maisha usikate tamaa. Unaona, Mungu yupo.
Na katika maisha usiseme no, ukisema no utakuwa huwezi kweli. Umeshasema sema kwamba naweza, unakuwa unaweza. Kwa mambo mengi tu najifunza, namshukuru Mungu.
Kinaitwaje hicho kitabu?
Kinaitwa Believe in God Will Believe You.
Kiko hapa pia tunaweza tukakiona.
Kipo tu maeneo pale, tunaweza tukaenda tukakiona.
Sawa, naomba basi utuonyeshe alafu tuzungushe katika sehemu tofauti tofauti, utuambie kwa ufupi kuhusiana na mpangilio.
Cha kitabu ambacho mimi nilichokisoma kinaelezea mambo ya Mungu, kinahamasisha maisha na kuwaje katika maisha yetu tupende kumtanguliza Mungu. Kwa mambo mengi tu nimejifunza kwenye hichi kitabu. Muamini Mungu ambaye Mungu yeye anakuamini wewe.
Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Robert Schuller. Hapa naona Psychology Inspiration Books. Vipi kuhusiana na vitabu vya hapa, ni vya aina gani hasa?
Baina hapa mfano kuna hivi hapa, kuna vya Robin Sharma, wote hivi Robin Sharma hizi ziko title kama 6 7 hivi zipo. Na wote inawakilisha inspiration, inawakilisha kuna vingine vya nini vya kama mnavyoona hapa kuna You Can Win, kuna Godfather, wote hivi. Hivi vingine tumechanganya tu vya meditation. Hivi huku kuna vingine vya huyu hapa nani anaitwa James Harry Cheese, vyote hivi inspiration. Ila kuna hizi hapa, hizi za watoto hizi. Hizi zinaitwa Diary of Wimpy Kids kwa ajili ya watoto wa darasa la 6, la 4, la 5, kama novel za watoto tu.
Kwa nini hakuna vitabu vya Kiswahili? Maana hapa naona vya Kiingereza ni vingi zaidi.
Vizuri, kwa sababu hapa wanakuja wengi wanaosoma ni wa Kiingereza. Kiswahili si wengi wanakuja kutaka vya Kiswahili, si wengi sana. Vingi wengi sana ni wa Kiingereza wanakuja nasoma, maana tumeweka hivyo vingi sana. Kutokana na wingi wa wasomaji.
Sawa sawa. Na panapofuata labda
Hapa ni vitabu vya afya. Mfano vitabu vya mambo ya afya tu hivi. Mfano kuna hii Health in Your Hands. Kuna hivi vingine vya vitamini, mambo tu ya afya naelezea. Vitu gani ambavyo yani hivi naelezea kwamba nini? Vitu gani ambavyo unavyotakiwa ule, vitu gani ambavyo hautakiwi ule, ndio vinaelezea hivi mambo ya vitamini. Kwa hiyo na hizi ni hivyo tu. Zaidi ni mambo ya afya, hivi mambo ya malezi, ukuaji wa mtoto, basi yani ni hivyo tu.
malezi. Sawa sawa. Na vyenyewe pia naona vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza vile vile.
Kwa lugha ya Kiingereza kama unavyoona.
Sawa, tuendelee labda na upande mwingine.
Hivi ni vyote vya shule ya msingi tu, vyote hivi ni primary books basi. Na vile vile hapo zipo kampuni tofauti. Lakini vyote hivi ni syllabus ni moja tu, tofauti kampuni, ila syllabus ni moja tu. Hapa ni sheria, law books, vyote hivi ni vya sheria tu hapa. Kuna administrative law, sheria za tawala, viko vingi tu. Kuna hii hapa law of insurance, zote hizo.
Sawa, basi naona mtazamaji hapa kuna vitabu tofauti kuhusiana na sheria. Ukihitaji kujua sheria ya kitu chochote, vitabu vipo. Unaweza ukapata maarifa ya sheria tofauti. Na tuendelee labda upande mwingine.
Hapa ni vya secondary books. Secondary books, na kuna baadhi tu vichache vingine tumeunganisha kidogo hapa vya nini, vya advance mathematics za advance, lakini vingi vya form 1 mpaka form 4 vya secondary zaidi hapa. Na huku kama kule kuna tofauti publishers, kuna taasisi kama mfano hii Biology, Form 3 by Tanzania Institute for Education, na kuna zingi nyingi, kuna nyingine hapa ya form 2. Hapa ni vitabu vya chuo. Mambo ya kwa mfano mtu mwingine ana labda anasomea mambo ya diploma au degree au course, chuo kuna course mbalimbali. Kwa hiyo tunazo kama kuna strategic management, information system, tuna human resource management, vyote hivi. Kuna public finance, vyote vya course za aina mbalimbali za chuo.
Na vinavyotoka zaidi ni vitabu vya aina gani katika eneo hili?
Hapa zaidi vya management. Management inatoka sana. Management na hizi za financial management. Hii finance na hii strategic inatoka sana.
Na unadhani labda wewe kwa mtazamo wako kwa nini vinatoka zaidi na vina mchango wowote labda katika jamii mpaka sasa hivi unavyoona?
Mchango upo. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye mambo ya finance hii ni biashara. Sasa naona watu wengi wanabuni biashara za aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima wasome ili kuendeleza biashara zao. Ndio maana sasa watu wanagota kwenye mambo ya finance management kwa ajili ya ukuzaji wa biashara. Hata hii inatoka business studies, yote ni mambo haya na nini.
Sijaona vitabu vya hadithi. Kuna vitabu vya hadithi huku ndani?
Vya hadithi tunavyo hivi hapa.
Viko chini ya sekondari.
Vya sekondari viko hapa. Kuna hivi kama hizi niseme labda niseme ndio hiyo hadithi literature books, kuna hizi hapa. Kama kuna hii Mfadhili, kuna Takadini, yote hii form 1, form 4 wanasoma. Kuna watoto wa mantilie, wote hizi za hadithi.
Usiku Utakapokwisha.
Kuna hii Ngoswe.
Hakuna vitabu vingine vya hadithi ambavyo vipo na ni vya Kiswahili lakini sio vya shuleni?
Hapana, vingi ni vya shule. Kwa novel za Kiswahili hapana, jamani.
Sawa. Na vitabu vya hadithi vya Kiingereza tunaweza tukaona labda?
Hizi hapa chini. Hizi zote hizi. Hizi. Is it possible? Kuna Weep Not Child, kuna huyu Mabala the Farmer. Yote hizi hadithi za, kuna huyu Ngugi wa Thiong'o, yote inaelezea za kwa lugha ya Kiingereza.
Sawa sawa. Na naamini utakuwa umejikumbushia vitu tofauti tofauti vya kishule. Vitabu kama hivi vimesomwa sana na vitaendelea kusomwa siku zinavyokwenda.
Hapa juu kuna vitabu vya politics, mambo ya siasa, lakini ni vichache tu. Mfano kama unavyoona hichi hapa, kitabu cha Baba wa Taifa. Kinaelezea historia yake kuanzia uongozi wake mpaka kufariki kwake. Kwa hapa ni vichache tu tunavyosoma, vingi sana mambo ya siasa tu. Na hii rafu ya pili vitabu vya shule ya msingi vya mazoezi tu, activities kwa ajili ya watoto. Darasa la kwanza mpaka la saba vipo. Mfano hii right skills ya mazoezi darasa la kwanza. Hivi vya mazoezi tu kwa ajili ya watoto, activities. Na hizi zingine hapa za Swahili medium za shule za kawaida za Kiswahili. Kuna hii uraia na maadili, kuna hii hapa maarifa ya jamii darasa la tatu, ambayo kule inakuwa social studies, hapa inakuwa maarifa ya jamii. Na hii ya kule kuna English medium inakuwa civic and moral, hapa inakuwa uraia na maadili kwa Swahili medium. Kwa hiyo ni vichache tu.
Kwa shule ya kindergarten va nursery vyote tumeweka hapa. Mfano kuna hii ya baby class, wale wanaoanza mwaka wa kwanza, na kuna hii ya middle class, wale wanaoanza mwaka wa pili. Afu kuna upper class, wale wanaoandaliwa kuingia KG3, wale wanaoandaliwa kuingia la kwanza, nasoma hii upper class yani. Basi. Na kuna vingine vya mazoezi vipo sana. Kuna hizi kwa mtoto anayeanza, yule anaanza 1 to 10, 1 to 20, 1 to 50 mpaka 1 to 100, vote hivi ndio nasa. Na zipo pia story books zao zipo hapa.
Na vingi vinakuwa ni vya lugha ya Kiingereza tu.
Vingi kwa lugha ya Kiingereza ndio.
Vipi kuhusu watoto ambao hawajajua bado lugha ya Kiingereza lakini wanahamasishwa kusoma? Vitabu vyao hamjafikiria kuviweka?
Sisi tunaweka vitabu kutokana na publisher. Sasa kama ukiwa hawaja publish sisi tutashindwa kuweka.
Sawa, basi tuone na hivi vitabu vya hadithi hapa.
Hizi story books. Kuna hivi mfano kuna hii namba 1. Hii namba 1 hawajaweka maneno mengi sana, labda kwa darasa, mfano kwa KG3 nursery au darasa la kwanza. Yaani mfano na kuna namba 2. Namba 2 hii ndio ongezeko la maneno. Kwa hiyo namba 2 ni kwa darasa la pili. Kwa hiyo namba zinavyoendelea ndio.
Kwamba hiki ni kwa wale ambao hawajajua bado kusoma, kisiwachanganye, alafu wanapokuwa wameanza kuwa kidogo wanauelewa, wanaongezewa maneno.
Hawajaweka maneno mengi sana. Wanachukua namba 2. Na kadri wanavyozidi kusoma zaidi inaongezewa namba 3. Kwa hiyo zipo mpaka namba 6.
Sawa, tuone mfano hiyo namba 6 angalau.
Namba 6, ya namba 6. Hii hata la 6, la 7 anasoma.
Sawa. Kwako wewe unadhani umuhimu wa kuweka picha katika vitabu vya watoto na rangi rangi zikawa tofauti, umuhimu wake ni nini?
Umuhimu wake uje mtoto ana, ili mtoto asome vizuri lazima umpe vitu vya kumvutia. Kwa hiyo kitabu unavyoweka picha, yani mtoto inamvutia kusoma. Kuna story inamfanya aipende story, akipende kitabu chake na apende elimu pia. Ndio maana wameweka picha kama kwa mtoto kumhamasisha kwenye kusoma.
Sawa, na kweli mtazamaji, ukiangalia vitabu vya eneo hili la watoto kuna rangi rangi tofauti tofauti, rangi karibu zote unazipata katika kitabu kimoja, lakini karibia kila kitabu vina picha kwa ndani, picha ambazo zinamfanya mtoto asisome tu akaboreka, lakini anasoma anachangamka kuona na kakitu kengine kapicha kako hapo kidogo, anapata burudani. Sawa, basi tumalizie kwa kuangalia sehemu nyingine zilizobaki. Ni vitabu vya aina gani vipo vinavyopatikana hapa na umuhimu wake,
Cookery books lakini viko vichache, sio vingi sana. Mambo ya mapishi. Mtu anaweza akaja akaangalia
namna ya kupika kitu fulani, namna ya kupika.
namna kupika vitu fulani, anaweza akaangalia na akajifunza.
Sawa, kwa hiyo kuna vitabu vya afya kwa ujumla, lakini pia kuna vitabu vya mapishi, namna ya kupika bila kujalisha kwamba hii inakuongezea mafuta mwilini au la.
Kwa sababu mfano kuna hii zero oil. Yaani bila mafuta. Kwa hiyo inaeleza sababu kila kitu kuna mafuta na kupo wengine malazi malazi, yaani inapunguza, yani kwamba sio chakula kizuri mpaka kiwe na mafuta. Hata hii zero oil vingine kiafya inakuwa nzuri kiafya.
Kama wewe sio mpenzi wa kula chakula chenye mafuta, unapata mapishi ambayo hayana mafuta.
Kama hivyo. Accountants viko, kuna mfano kuna hii advanced accountants ya Maheshwari, kuna one na kuna volume 1 na volume 2, kuna financial marketing and institution, kuna cost management account, kuna business account ya Frank Wood 1 na 2, wote hivyo ndio.
Naam, mtazamaji, naamini umeona vitabu viko vya aina tofauti tofauti vyenye lengo ama malengo tofauti na mafunzo mbalimbali. Ni kuhamasishe basi leo hii ukatafute kile ambacho unaona kinakufaa.
Kama labda wakati huo unahitaji sana kujifunza kupika, kuna vitabu vya mapishi. Kama wakati huo labda akili unaona kama ina mambo mengi unahitaji kuituliza, kuna vitabu vya burudani, lakini pia kuna vitabu ambavyo vinafungua upeo wa kufikiri kwa namna tofauti tofauti. Labda tu utoe hamasa kwa mtazamaji juu ya usomaji wa vitabu. Ni nini unamshauri?
Mimi nawashauri kwamba wapende kusoma kwa sababu elimu haina mwisho. Kuanzia utotoni mpaka ukubwani elimu, yani tupende kwa sababu kila kitu maarifa yote yapo kwenye elimu. Kwa hiyo bila kusoma na kwa hata dunia hii imeendelea kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo kusoma ni muhimu sana. Na sasa naweza kusema ni lazima yani. Naweza nikasema.
Sawa. Na kwa kutumia labda kitabu kimoja hapa ambacho umewahi kukisoma, nini ujumbe wako kwa mtazamaji? Chochote kile. Moja ya maarifa ambayo umeyapata kutoka katika vitabu ni nini?
Moja ya maarifa niliyopata, kwanza moja niliyopata maarifa ni kutokata tamaa. Yaani kina unajua katika maisha unazungukwa na watu wengine wanakukatisha tamaa, uwezi au utakuwa hivi nini. Kwa hiyo kitabu unaposoma pale unapata maarifa pale, huwezi kukata tamaa katika maisha. Kwamba nitajikana nitakuwa kwenye hali ya chini, hakuna. Kwa hiyo vitabu vinakupa mambo, basi siwezi kuelezea. Mambo mengi yani kina kuhamasisha.
Unasema huwezi kuelezea, lakini mimi ninaamini kaelezea vizuri kabisa. Mtazamaji, Darema anatuambia tusikate tamaa, na hilo swala amejifunza kutokana na kitabu kimojawapo ambacho amekisoma yeye kama yeye. Basi leo nakuhamasisha wewe usikate tamaa, bado una nafasi ya kusoma, bado maarifa ni mengi, bado una muda mwingi sana ambao ukiona umekaa tu huna cha kufanya, basi chukua kitabu soma, utapata mambo mengi sana na hautakaa ujutie kwa namna yoyote ile. Hii ni Kurasa Darasa, itaendelea kuwepo kwa ajili yako, na nikuache uendelee kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Jina langu ni Maureen Minanago. Kwa heri.